Ikae na nafsi zenu nyote mlioingia asubuhi ya leo. Mungu awabariki nyote mlioingia. Tuko tunajifunza lile neno la Isaya sura ngapi? Mstari wa ngapi? Haya, tusimame tusome. Neno la Mungu wapi?
Isaya 27 mstari wa 6.
Kabisa. Isaya sura 27 aya ya 6. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Twende. Siku zijazo Yakobo atatia mizizi, Israeli atatoa maua na kuchipuka, nao watajaza uso wa ulimwengu matunda. Ni neno la Mungu, lishangilie. Amina. Hili ndilo neno ambalo Mungu ametupa kama neno la mwaka wa 2021. Yaani ujumbe kutoka kwa Mungu kwa mwaka huu wa 2021 ni Isaya 27 na mstari wa 6. Kwetu sisi kanisa la Nayoth, si ndio? Basi sasa lile neno tukaligawa kwa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, yani Mungu amesema tutatia mizizi. Lakini nyuma ya kutia mizizi tutaota. Sasa tukitaota tutachipuka. Tukishachipuka kuna maua, lakini nyuma ya maua tutatoa matunda, na matunda yenyewe yatajaa ulimwengu wote. Neno la Mungu liko safi mara saba. Yaani kila siku linakuwa upya. Amjambo. Huyu Isaya tutaanza kumsoma hii wiki yote bila kumbadilisha. Na kila siku nilibambia hili ni juma la unabii, na ni lazima kila siku Mungu ataleta ufunuo mpya kwa ajili ya lile neno. Chapa makofi, sema ndio. Kila leo revision yetu itakuwa inaanzia siku ya kwanza. Sasa kabla Mungu wetu atende mambo haya kwa aya ya 6, lazima atafanya kwanza kazi kwa ile aya ya kwanza. Amen.
Amen.
Na kwa aya ya kwanza Mungu atafanya kazi tatu. Kazi ya kwanza, twende basi.
Katika siku hiyo Bwana
kabisa kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, atamuua Lewiathani, nyoka yule mwepesi, na Lewiathani nyoka yule mwenye kusonga songa, naye atamuua yule joka aliye baharini.
Amen.
Sasa kwa nini niko narudilia hii aya ya kwanza? Sababu niko naelewa kwamba Mungu yuko analeta ufunuo mpya siku baada ya siku. Kuna falme zingine wakati Israeli anatoka Misri, Mungu aliwaambia ya kwamba wanaweza kuwatawala. Mungu aliwaambia kwamba atawaweka katika mikono yao, watawatawala. Na taifa zingine Mungu aliwaambia watapigana nanyi, lakini hawatawashinda. Niko naeleweka?
Ndio.
Narudia pale juu. Mungu anaambia Israeli, taifa zingine sasa mnaingia katika ile nchi yao mtawatawala, lakini wengine anasema mtapigana nao, yani wao watapigana na ninyi, ndio Kiswahili mzuri, lakini hawata, yani mtaingia nao mtere, mnapigana, baadaye nyinyi mnafanya nini? Mnawashinda. Mkishawashinda basi, yani mali yao inageuka ya nani? Inageuka mali yenu.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Lakini mimi nataka kuambia hawa ambao wanaita Waamaleki, hawa ambao wanaitwa wanani? Waamaleki. Alafu Mungu alimwambia Musa, mtawaangamiza kabisa kabisa, sababu wao ni waadui wa milele. Sasa mpaka Mungu akawaambia hata mwanamke aliye na mimba, mtu mmoja nisaidie hapa, msimhurumie naye muangamize, hata mwenye kunyonyesha, hata na mtoto anyonyaye naye mumalize. Yaani niko natafuta kuambia mtu hapa, Lewiatani ni adui asiyebadilika, ni adui asiyebebwa kwa mlima kumwombea, ni adui asiyepatanishwa kwa sababu tuna njia nzuri, ni adui asiyepita njia ngapi? Saba. Yaani ni adui ambaye anahitajika aondolewe milele, asitajwe, tusitamkane naye barabarani. Tujapokuwa tumekufa, sikutana nake na mtoto wetu, maana vile alitushindwa, hana amani na uzao wetu. Lewiatani anahitaji Baba wa mbinguni ashuke, aangamize shina na mizizi. Hakuna historia,
Amena.
hakuna kumbukumbu. Ayaya.
Amen.
Lewiatani wa kanisa la Nayothi anahitaji aondolewe shina na mizizi,
Amen.
sababu ni Amaleki. Amen.
Amen.
Geukia aliye pembeni, kuna adui mwenye hawezi hurumiwa, mwambie vile. Mwambie mchungaji hachanganyikiwi, njoo kweli ile. Kuna adui mwenye hawezi hurumiwa. Sababu Israeli alipohurumia Amaleki, yeye yule yule ndiye aliwasumbua walipoingia katika nchi ya Kanaani.
Amen.
Hadi kwamba Mungu akamwambia Sauli ndiye mfalme wa kwanza. Fuateni historia ya Biblia mzuri. Anamwambia kuona ndugu zako hawakumuua, wewe mimi nakupatia manda ya kwanza, njoo tutembee mimi na wewe visa bila tatizo. Watoto wangu waondolee Amaleki mbele yao. Sababu wewe ujapokufa Amaleki ni mwiba mbavuni.
Ndiyo.
Njoo ufalme yako Sauli iwe nzuri, misio ya kwanza uextermine. Uondoe katakata mtu anaitwa jina Amaleki. Mungu akamwambia hata mali yao nayo ufanye nini? Hata dhahabu zao usifanye nini? Usilete. Hata mateka usiteke, hata mbuzi uteketeze mwingine. Ni kusema na mimea yao uteketeze, na ufugo wao uteketeze, na uzao wao uteketeze, na nyonyeshaye uteketeze, asisalie hata mtu mmoja.
Ndio.
Uliza aliye pembeni, wewe kuna mabadiliko katika dunia hii ya Mungu? Muulize. Mnawaza kuna mabadiliko? Nani kawapatia ile injili akawadanganya? Na alipowadanganya ndio maana mnaishi. Geukia aliye pembeni, turevuke kwa ngambo nyingine. Ngambo nyingine maana yake kukengeuka. Mimi nikiwaambia ukengeuka mtasikia Kiswahili kibaya kwa vile hamjui Kiswahili. Mimi nikiwaambia mkengeuke, yani muwe na akili za zaidi.
Amen.
Shemasi gani mwenye humu anaweza ruhusu watoto wapite mbele ya madhabahu? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Erere ya kwanza yenye ilituma Mungu asielewane na Sauli ni kwa kuhurumia Amaleki.
Ndio.
Shida ya kwanza ilituma Mungu anamuondoa Sauli kwa utawala. Mbingu zinasema mimi nakuambia umuondoe kwa ajili ya taifa langu, nahurumia. Kwa vile umemhurumia mimi sikuhurumii. Sasa naenda kule vitani, Biblia neno la Mungu inasema akaona Mfalme mwenzake sana, mwangalia sura, naona anapendeza, nasema kuwa mfalme mwenzangu, mtoto wa nyoka naye ni nyoka. Hakujakuwa adui mzuri, hakujakuwa adui mrembo, hakujakuwa adui wabie. Adui wote ni nani? Ni adui.
Wabaya tu ni adui tu.
Hakuna adui wa mtoto. Bamushi wanasemaga mrabangu inkasi. Hakuna chui ya nini basi?
Ya mkike.
Ya diki ase hii haiwezi niangamiza juu ni chui ya nini? Nayo inaangamiza sawa sawa na chui dume.
Ndio.
Sasa musome Biblia, sali rudiana. Mungu anamwambia nini hii? Sauli, nini ile ninasikia nyuma yako? Anasema, oh, niliona ng'ombe, niliona kondoo, niliona sijui nini, nikaona nikuletee kwa ajili ya dhabihu. Sasa na ule aliye nyuma ni nani? Anamwambia hata wewe Mungu, basi ningeua mfalme mwenzangu, niliona kwa kweli omwe niue wale banaka shime mfalme mwenzangu. Mungu anamwambia leo ufalme wako ninaupelekea mtu mwingine. Wapendwa katika Kristo Yesu, neno hili liwape kuelewa. Ukiona vita vinarudia du jour au jour, tatizo kila leo, elewa sina dossier na huyu adui wa kurudia njia saba. Sina dossier na huyu adui mwenye nikiomba maombi yangu itabarudisha njia ngapi?
Mia.
Sasa wenye walienda njia saba sio kutanana, watarudi tena basi. Sasa kwa nini inarudiaga tena? Biblia, neno la Mungu inatuambia njia zetu zikipendeza Mungu, kuna hatua anaweza tupatanisha naye. Na ukiona wewe una dhambi, unakosa, unabeba kushoto, unabeba kulia, unampa chakula, unampa nini, unabembeleza, unabeba kushoto kulia, na hamupatani, ni Lewiatani. Asingekuwa Lewiatani, matendo yangu mazuri yangembadilisha, lakini kwa vile habadiliki, ni Lewiatani. Sijatoka bado katika Biblia. Sasa Biblia inasema kuna wakati mwingine Baba akitukumbuka, wao wenyewe sawa naona na macho yao wanajiunga na Mungu wetu.
Amena.
Lakini mbona Baba ametuinua? Mbona amekukumbuka na wewe amekukumbuka? Lakini hata hivyo hawakuona kwamba una Mungu. Ule roho ya wivu na fitina na inaendelea. Ni nani basi? Soma Biblia, Lewiatani.
Tani.
Sasa Biblia, neno la Mungu inatuambia Lewiatani anahitaji Mungu mwenyewe afanye nini? Ashuke, na atakuja mkono mtupu. Soma Biblia, atakuja na upanga katika mkono wake. Ule upanga utakuwa na kalite tatu. Ya kwanza upanga mkali, aya ya mkali. Ya pili utakuwa ni upanga mkubwa, lakini ya tatu, soma Biblia, utakuwa wenye nguvu. Kazi yake ni kuadhibu na kuua.
Amena. Amen.
Haleluya!
Amen.
Ninawatangazia katika uwezo Baba alionipa na mamlaka alionipa kwamba Lewiatani wa ile miaka lazima upanga wa Baba yenye nguvu, yenye uwezo, yenye mamlaka imkate vipande vipande, asiweko tena,
Amena. Amen. Amena. Amen.
asiweko tena.
Amen.
Nazungumzia, nasema asiweko tena. Mimi nasema asiweko tena.
Amena.
Ya.
Amen.
Mungu Baba anamwambia Yusufu, wende Misri. Huyu adui haiko adui wenye anaomba umuombee. Adui mwenye anawinda mtoto haiko adui mwenye anaomba mafungo. Haiko adui mwenye anaomba maombi, haiko adui mwenye anaomba kuishi naye na hekima, kuishi naye na mbona hamsemi basi, na utaratibu. Isitoshe matunda ya Roho Mtakatifu na uvumilivu, kuishi naye na kiasi, kuishi naye na upendo, Kuishi naye na fadhili utakuwa unampatia, kuishi naye na amani.
Na upendo. Na upole.
Kuna adui mwingine hana haja ya matunda ya Roho Mtakatifu. Msome Biblia zenu mzuri, utatumia zile matunda zote. Amani, hapendi amani. Tunda ya furaha unamchekea, hacheki. Tunda ya uvumilivu unamvumilia, anaongeza. Tunda ya fadhili unampa chakula, ndio anaenda kulogea hapo. Ya upendo unampenda, ndio anaongeza tabu. Huyu siye adui wa kuishi naye. Lazima hatutafanya maombi ya kumshinda, hatutafanya maombi nyingine. Ni kualika presence ya Baba, ni kumwambia Baba, njoo na upanga mkubwa na mkali yenye nguvu, Lewiathani aondolee.
Amen.
Haleluya. Mimi nasema haleluya. Mwenye hana sikio la tatu, kama haelewi kwamba hii ni neno la unabii, ataelewa kwa mwili yake. Mwenye anawaza kwamba Mwira analeta mahubiri ya kigeni, atapata mageni. Mimi ningali ndani ya Biblia na nilikwambia hii haiko neno, hii neno ya Isaya, yani mahubiri ya hii juma. Huko naona mimi nakuya na tablet. Nisemeni prochaine ndakuya na tablet. Na tutafanya nini? Tutatumika en collaboration hapa, tuna project na mnaandika. Ambia aliye pembeni tutaelewa zaidi ya kuandika. Geukia aliye pembeni ambia tutaelewa zaidi ya kuandika. Mwambie ni habari za unabii, habari za ufunuo zinahitaji sikio la tatu na kuelewa zaidi ya wengine. Lewiathani wako na wa kanisa, vita vyetu sivyo vya mwili, ni vya roho, ni vya Lewiathani.
Lazima angamize.
Amen. Mimi nasema amen. Wakati huu Mungu aliachiaga Israeli ile miba katika ile mbavu za wana wa Israeli kwa sababu hawakuheshimia unabii. Adui wa kwanza wa Israeli jusqu'à l'heure où je vous parle ni Amaleki. Il faut bien lire votre Bible et suivre bien l'histoire. L'ennemi juré. Kama ni matangazo unaweza mpea baadaye, wache kwanza na wewe usikie ufunuo. Adui wa Israeli kwa leo mwanamsumbua ni pale pale penye Musa aliachilia pamoja na Joshua. Hawakubafanyaka nini? Mungu aliwaambia wafanye nini? Waangamize kabisa kabisa. Sasa wakaenda wanaacha nusu nusu. Inafika periodi ya mfalme wa kwanza anaitwa Sauli. Mungu naye anamrevelea, anamwambia désolé, wenzako walishindwa mission, mimi mtajiwekea miiba mavuni, angamiza wale wote walifanyaka nini? Wenye wenzenu walishindwa nao kuwaondoa, angamiza kabisa kabisa. Sasa yeye anasaza anaacha kule nyuma. Sasa leo njoo wamewageukea shida. Mwende msome Biblia yenu. Goliath alikuwa wa origine gani? Goliath alikuwa wa dynastie gani? Alikuwa wa genealogie gani? Hamjambo. Ambia aliye pembeni, Mungu akupe neema wewe ya kufunuliwa na kuelewa Lewiathani wa maisha yako. Uelewe huyu si wa kubeba kwa mapua, si wa kubeba kwa mdomo, si wa kubeba kwa matendo mazuri, ni wa kufunga macho. Unatembelea Baba, unasema mimi natoweka, wewe njoo ingie mtere, sababu Lewiathani nilimwambia na Biblia ilisema hawezi kushindwa na mnyama mwingine, na hakuna kiumbe chochote kinaweza kumshinda Lewiathani. Hakuna kisu ya kuchinja Lewiathani, hakuna bunduki ya kuua Lewiathani. Tulisoma nini jana? Tulisoma Lewiathani akinyanyua kichwa wapi? Tulisoma jana.
Mumaji
Iko sawa mkuu mjana. Lewiathani, kama kuna watu bako mubato, ndio Biblia ilituambia jana.
Ndio.
Bako mubato au wengine bako wanafanya nini? Bako wanavua, bakipata bahati mbaya bapite kwenye nani iko.
Sasa Biblia ilisemaje mwa ile mer? Lewiatani akanyanyua tu nini hivi? Habawinde, habafuate, mais presence yake tu hivi. Biblia ituambia akasimama mubahari, watu wote wanafanya nini? Mseme gisi Biblia ilisema textuellement. Haikuwa sehemu ile anatafsiria, mais Biblia inasema pote bana silaha. Kila mtu anapiga kwa Lewiatani macho, anafanya nini? Anazimia, na mwenye akuzimia anafanya nini? Anaguruka. Anapoteza akili na fahamu. Amen. Niliwaambia na mimi nawaambia tena, hii Ufunuo ya Isaya 27 na aya yake ya ngapi? Ya 6. Haiko ufunuo juu ya 2021, lakini ni ufunuo wa tangu 2021 na kuendelea maisha yetu yote.
Amena. Amena.
Haiko dossier ya 2021, mais ni dossier inaangaje nini maisha yetu, maana kuna venye presence yetu inakera.
Hapana. Maisha
Sasa kama ni kwa uzao wa Lewiatani,
ndio watakufa.
mumalize ninyi wenyewe.
Wakufe. Maisha kabisa.
Bwana Yesu asifiwe hapa.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe hapa.
Amena.
Unaweza itika turekipelele walichelewa. Twende aya ya pili. Kazi ya Bwana kwa aya ya pili na ya tatu. Twende aya ya pili na ya tatu. Nasoma katika jina la Yesu.
Katika siku hiyo shamba la mizabibu la mvinyo liimbieni.
Kabisa. Libye. Tunakwenda ya tatu.
Mimi Bwana nalilinda, nitalitia maji kila dakika.
Jamani, mnaenda haraka. Mnaenda haraka, kaendeni pole pole. Niliwaambia hii versio ya media haiko ndio versio yetu ya Biblia kweli kweli. Hii versio ya inaandika ile Bwana pale vibaya. Selon la Bible. Bwana gani mwenyiko pale bibako basoma Biblia? Ni Bwana ama justice. En d'autres termes, l'Éternel, le je suis. Mimi niko ambaye niko. Donc wewe sasa unasoma ule Bwana pale, usione ule Bwana Adonai, Bwana Seigneur, inafaa uone Bwana nani?
Jehova
Sasa tusome kwanza mimi, mwache tu pale, muandike sasa ule Bwana mkubwa pale.
Bwana. Amen.
Israeli angekuwa yuko anaandika kitabu, maandiko, maandishi. Sasa akifika kwenye banaandika Bwana mkubwa ule, mnamuita kwa Kiebrania Yahweh, mnamuita Jehova. Angefika pale yeye haone ile maandiko. Halo, mnipe masikio ya tatu hapa. Yeye sana soma kwenye banaandika Bwana, haone ile alfabet, sababu kwao kwa Kiebrania ule Yahweh anabeba maneno mane. Sasa yeye haone ule Yahweh mwenye maneno mane, lakini anamuona Yahweh mwenyewe. Iko sababu habaelewa hata. Yaani haone Yahweh jina. Si Mungu anipe neema Roho Mtakatifu awaeleze. Kama iko anaandika, yani ni kusema hivi, angesoma pale kwetu tunaandika mimi. Sasa ile sana anza ule mimi, anaelewa kwanza nani mwenye anastahili kusema mimi. Voilà autre inspiration. Mu conjugaison hébraïque, hamkuwake première personne du singulier. Hamjambo. Allez, vous tous, nous conjuguons le verbe être, mode indicatif temps présent, première personne du singulier. On y va. Voilà. Chez les Hébreux, ils ne peuvent jamais conjuguer de telles conjugaisons. Je suis. Ils les réservent tout simplement à qui? Au je suis. Donc il y a l'unique qui peut conjuguer la première personne du singulier. Je suis. Habawezi kusema mimi niko. Habawezi. Mimi au niko ni ya nani mwenyewe mzungumzie?
Ya Jehova mwenyewe.
Watu hawanipi masikio hapo. Uliza aliyepe ulikuja kwa nini basi?
Tulikuja tuelewe unabii wa hii wiki.
Amena.
Kuko benzetu bebako kumistari mwa hii Nyamugo na Chabarabe asema na siku spesiale ya nini?
Ya unabii.
Kumbe hamjui habari ya unabii. Yaani kila mtu anaingia na wanamtabiria, unaona hizi hivi zimeletwa na mapepo. Sasa na mimi wananiambia unaona hii rupara, hii unahitaji ufungulifu. Hii ni pepo za kuzeheka. Hamjambo. Ambia aliye pembeni, si tuko kuunabii wa Biblia hapa.
Amena.
Tunakuja kuunabii wa Biblia mwa hii wiki.
Amena.
Ale macho yetu si wote pale kutablo 1 2 3. Mimi Bwana.
Mimi Bwana.
Mwachie pale. Ile kusema mimi Bwana kwa Myahudi, yani yeye akisoma vile haone ile maandiko. Anaanza ona ni Mungu mwenyewe anafanya nini pale.
Anasema.
Anasimama pale mwenyewe. Yaani Mungu akiwaambia mimi Bwana, inaomba na yote ianze ona Mungu katika lile jina, lakini juu ya jina Mungu mwenyewe.
Amena.
Maana wenzetu wangelimkutana. Anatelekeza kalamu, anaenda kwenye bakuli ya maji, anafanya nini?
Anana.
Ananawa mpaka anafikiza maji wapi? Haiko vile wasomaji wa Biblia. Sasa akishamaliza anakuja anaandika ile ya kwanza Y. Amen. Sasa narudia kuandika Y. Anatetemeka kwanza juu ile saa yeye macho yake ikiangalia pale kwa anaandika Yahweh, haone zile alfabeti za Yahweh, lakini anaona ni nani mwenyiko pale mwenyewe.
Mwenyewe
Anajikamata kwa msi yeye ni artiste mwenyiko anachapa nani? Haya, yani Mungu anasimama wapi?
mbele yake.
Na iko anamwambia unifanye nini? Unichape. Sasa njoo andike ile Yahweh, mbele andike ile Y, kwa sababu ile ndio inaanza kwao wao. Anafanya kwanza nini? Ananawa. Akishamaliza nawa ananyamaza kwanza, anatetemeka. Kisha tena anafunga macho, anaifumbua, anasoma ile hash. Mnaelewa basi? Akishasoma ile hash, anarudi tena anafanya nini? Sababu ile saa ilikuwa anaangalia nukta alfabeti kwa alfabeti, ni sawa vile ilikuwa anaangalia makiki ya Mungu, anaangalia pua ya Mungu na masikio yake. Sasa hivi niko naangalia mzee mnene. Wao wanajua kwamba bakikutanana na lile jina ni sawa vile wanakutanana na mwenye jina mwenyewe.
Amen.
Chapa makofi, sema ndio.
Amena. Ndio. Amen.
Ambia aliye pembeni, vita vyetu haviko vya kuneglige mwa hii mwaka.
Amen.
Yaani hii mwaka tuko na vita kubwa, tuko na vita ya ajabu, kutakuwa zoruba, kuko matatizo, kuko lewiatani. Me Baba ametupreveni, ametuambia vita sivyo vyenu, nyamazeni kimya, mimi mwenyewe nashuka, mimi mwenyewe nikishamaliza wale lewiatani nitashuka kulinda shamba.
Amena.
Nitalinda. Haya ya. Mbona hamzungumzi? Nikishamaliza kulinda, sio kazi ya pili, kazi ya tatu pastor. Musome katika jina la Yesu, nitalitia maji kila dakika, asije mtu akaliharibu.
Maji. Dakika. Karibu.
Usiku na mchana nitalilinda.
Amen.
Jamani, yeye kanipee masikio. Nataka nizungumzie jambo pale. Ninaamini hata nilirudie mara 10 kila siku litakuwa na dimension yake.
Amen.
Dakika tukisema miniti moja ina dakika ngapi? Dakika moja ina sekunde ngapi?
60.
Sasa Mungu anasema msome nitali.
Kila dakika
Ninasoma vizuri, sisomi vizuri?
nitalitia maji.
Nitalitia kila, haushangai.
Dakika.
Kila sasa dakika moja ina sekunde ngapi?
Dakika 60.
60 secondes. Donc après 60 secondes Mungu anafanya nini?
Anamwagia maji.
Mbona mzungumzii? Sasa leo sasa iko na dakika ngapi?
Anatutia maji. 60.
Sasa kusaa moja baba anatumwagia maji mara ngapi? Sasa na mchana inakuwa na saa ngapi?
24.
Sasa akili zenu zianze tumika mara moja. Ambia aliye pembeni, unajua mimi kuna venye hautajua tena. Mwambie hivi.
Najua kuna vyenye hamtajua tena. Haya, sasa saa moja ina dakika ngapi? Yaani kwa saa moja baba anatumwagia maji mara 60.
Amen.
Aha. Sasa saa moja ina dakika ngapi?
60.
Aha. Alafu na siku ina saa ngapi?
24.
Haya kabisa. Mchana moja, siku moja ina saa 24. Sasa saa 24 zina dakika ngapi? Nilikwambia mnajua, hamtajua tena. Sasa mkazungumzie. Sasa 24 heures équivalent à combien de minutes?
1440 minutes.
Mwanajua tutamwombea azungumzie.
1440.
1400 combien?
40.
1440 minutes. Donc leo mbingu ziko na deni ya kutuarroser. Mseme nyinyi, mbingu ziko na deni.
1440 fois. Amen.
Chaque jour mwa hii 2021 mbingu zinatuahidi kutuarroser 1440 fois par jour.
Amen.
Ah, chapa makofi, sema amina.
Amen. Amen. Amen.
Niliwauliza jana na mimi nawauliza tena leo, kipa ya wapi itatumaliza? Kipa ya wapi? Kiu ya wapi? Mpepeo ya wapi itatukausha?
Hakuna.
Sasa baba akishamaliza yale mambo yote, tunaenda kwa aya ya 6. Twende haraka. Baba akishamaliza kufanya haya yote, msome ninyi wenyewe, siku zijazo. Yaani jamani, tubakie kwanza siku Sasa zile zilikuwa mbele zilikuwa za nini?
Zijazo.
Zilikuwa za vita ya nani mwenyewe?
Lewiatani.
Haya. Sasa vita ya Lewiatani nani anaipiga?
Bwana mwenyewe.
Sasa wakisema siku zijazo inamaanisha kuna siku zilizotangulia. Zilizotangulia ni za maandalizi ya nani? Ya Mungu mwenyewe. Anaandaa kiwanja juu yetu, anaandaa kiwanja juu ya ahadi zetu, anaandaa kiwanja juu ya agano yetu, anaandaa kiwanja juu ya maisha yetu. Siku zijazo nani yule?
Yakobo.
Msiende mbali tu, msome yule siku zijazo.
Yakobo.
Yakobo ni nani basi? Geukia aliye pembeni mwambie mimi mwana wa agano. Mimi si wa ahadi, ni wa agano. Bafulame bafulamuke, agano inatusindikiza. Hakuna wa kuirudisha nyuma, hakuna wa kuivunja.
Amen.
Ayaya. Geukia aliye pembeni mwambie hata Labani akutanane na Yakobo abadilishe mshahara mara 10, Mungu wa baba yetu atakutanana na yeye. Sisi ni Yakobo.
Amen.
Nous sommes greffés par la foi en Jésus-Christ. Tumepandikizwa ndani ya Ibrahimu kwa njia ya imani ipatikanayo katika Kristo Yesu.
Amen.
Na siku moja wa mitume ya Yesu wanataka kuleta shida juu ya yule mama, juu ya shida ya yule mama, na Yesu anabageukia anawaambia mumwache, maana huyu naye ni mwana wa nani? Wa Ibrahimu. Sisi ni wana wa Ibrahimu. Chapa makofi mawili.
Amen.
Ambia aliye pembeni, unabii unaenda neno kwa neno.
Nabii unaenda neno.
Mwambie hakuna vya kuruka, tunafuata Yakobo naye ni nani Bwana? Iko sawa vile hamjanielewa. Siku moja tungali tutaambia Labani siku zijazo.
Amen.
Maana siku zilizopita Labani alituchezea. Anabadilisha nini?
Mshahara
Mshahara yetu kila siku itwayo leo. Yakobo akijielewa kwamba yeye ni mwana wa agano, anamwambia Labani, hata kama umebadilisha mshahara yangu mara 10 yote, lakini Mungu wa baba yangu.
Amen.
Aya. Uliza aliye pembeni, unakuwa na Mungu wa wapi wewe?
Unakuwa na Mungu wa wapi?
Muulize, unajivunia Mungu wa wapi? Aya.
Amen.
Mungu asaidie mtu mmoja hapa. Anamwambia mimi najua vita yenye ungekuwa na vita na mie Laban, kama ulishaka nimaliza zamani na ungenipatia hata nini, hata kitu chochote, lakini ninasikia raha mimi Yakobo kwa sababu haukupambana na mimi, lakini ulipambana na Mungu wa baba yangu Ibrahimu na Isaka baba yangu.
Ndio. Hata. Amena.
Yule Mungu asingekuwa upande wangu, ndavyo walingezidi.
Amen. Hakuna.
Hakuna hata kitu moja ya ungenipatiaka.
Hakuna.
Wakristo wanayote tulipookoka hatukuchagua vibaya. Je regrette fort ninyi wenye mnaokoka na mnakamata imani na kirejareja, habawezi elewa. Twende Waefeso, wataelewa. Sura 2 mstari ya 11. Fungua hapo. Nishafika Mwongozi, nadhani sijamaliza sana. Ningali na dakika zangu nyingi bila shaka. Waefeso sura ngapi?
Sura 2.
Mstari wa ngapi?
15.
Tuanze 11.
Tunausoma kwa jina la Yesu.
Ndio, hawa wanachelewa sana.
Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili mlioitwa wasiotahiriwa.
Sasa hivi walishakuwa pale, uikale mchungaji wako.
Sawa.
Alafu ni nyote macho pale. Hata mwenyiko na Biblia na wewe uiache, utatia macho baadaye. Sote hapo. 1 2 3 tunasoma.
Kwa ajili ya hayo
Kumbuke
Kumbukeni ya kwamba
zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili
mnaoitwa
wasiotahiriwa wanaoitwa waliotahiriwa,
na wale yaani
tohara ya mwilini iliyofanyika
kwa mikono. Twende kwamba zamani si mlikuwa hamuna Kristo.
Kwamba Amen.
Mpumue kwanza. Geukia aliye pembeni mwambia hatuna la kujivunia.
Hakuna la
Mwambie tulikuwa hatuna Kristo.
Tulikuwa hatuna Kristo.
Muwaze pale mzuri. Tulikuwa hatuna Mchawi angetuinukia na anatumaliza gisi anataka.
Kristo. Ndio.
Mlozi anakuja anatumaliza gisi anataka.
Anatumaliza.
Magonjwa inakuja inafanya nini?
Inatumaliza.
Inatuextermine gisi ina.
Taka.
Pourquoi? Parce que hatuna Kristo. Kristo pour dire quoi? Masi.
Amen.
Masi pour dire kwa mpatanishi.
Ndio.
Mpatanishi pour dire kwa mtetezi.
Amen.
Masi pour dire kuhani.
Amen.
Kuhani pour dire akaribiaye kwa ajili ya.
Kwa ajili yetu.
Nani atuendee aende tutetee?
Hakuna.
Hakukuwa. Tulikuwa tunakufa sama kunywe kelele masenene. Tulikuwa hatuna Tuendelee.
Kristo.
Mmefarakana
Na jamii ya Israeli. Na benye bana Mungu. Sasa Mungu mwetu tunaabudu ni Mungu wa Israeli. Hali wirwagwe ile muchidina.
Tai.
Hakuna.
Tulikuwa na wetu wa wapi? Baba Kisan dereye. Sema
Hakuna.
Hakuna.
nani mwingine wa miaka huu? Mimi simuoni hapa. Kadogo akose ile rupata. Sema unamjua? Tuambiane tulikuwa hatuna Mungu duniani.
Hatuna.
Na wale wenye bana Mungu walifarakana na sisi. Bakituona wanatuchapa, ni makafi, ni mashenzi, hatuwezi kula na wao, hawezi tusali madharau ya hata hii jambo.
Hawangetusi.
Wageni twende, wageni wasio wa maagano ya
Ahadi ile.
hatuna ni agano. Hakuna mwe tunaweza enda ambia sikumbuka vile vile tulipata naka.
Hakuna. Hata ahadi hakuna.
Hata kaka ahadi ya sisi siku moja ndakupatia kama rongo ya maharaki.
Hakuna.
Mwache fujo bwana. Tuache fujo.
Amina.
Twende. Kwa kitu niko na batafuta. Tunasoma aya ya 13. Inasemaje? Twende.
Lakini sasa
Katika Kristo Yesu ninyi Mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Chapa makofi, sema amina. Ya. Lakini sasa alele uluparo, siku zile zilizopita, juzi na jana, tulikuwa hatuna Kristo, hatuna Mungu duniani, lakini sasa katika Kristo Yesu, Mwira, Katogomo, Clementine, Munene, Bulonza, Buhemwa, Zawadi, Bwana Japo, tuliokuwa mbali tumekuwa karibu mbavuni mwa Mungu.
Amena. Amena.
Mbele batuue bamuue Mungu kwanza, mbele batufike hako bafike. Amina, bamufike hako Mungu kwanza.
Amen.
Haleluya. Chakula vibaya. Tulipookoka hatukuchagula vibaya.
Amena.
Tunaenda aya ya 14. Kwa maana
Yeye ndiye amani yetu.
ya.
Amena.
Ambia aliye pembeni, Lewiatani akisha kufa amani inakuja.
Lewiatani akishakufa amani inakuja.
Amani inakuja.
Amena.
Msome ninyi wenyewe.
Kweli
Nani ndio amani yetu?
Bwana Yesu Kristo mwenyewe.
Haiko mali yetu, haiko masomo yetu, haiko bakangere, haiko bachibirigiti, haiko baliagombe, haiko bashazimwe, lakini Kristo Yesu amegeuka amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja.
Hapana. Hapana.
Anapenda hili neno, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Hata usiku tunaamuka na tunakutana na Baba, hakuna kizuio. Hata tuko muwese, hata tuko mprizo, hata tuko kukitanda, hata tunalala tunaikala, tuko sokoni, tuko shuleni, amina. Akakibomoa kiambaza.
Amene.
Kabomoa kiambaza.
Amena.
Napenda mtu mmoja kwa sekunde mbili asimame achape makofi kwa Yesu Kristo aliye ushindi wetu, aliye ushindi wetu, aliye ushindi wetu. Amemuua Lewiatani. Haleluya, haleluya.
Yesu. Amena. Usifiwe Mungu wetu.
Lewiatani mkubwa tuliye naye ni shetani.
Ndiyo. Amen.
Lewiatani mkubwa tuliye naye haiko ule mchawi unaanza ona, haiko ule mlozi. Ule mlozi ni akolite wa shetani.
Ndiyo.
Ule mchawi ni mtoto wa Lewiatani, lakini Lewiatani mwenyewe ni shetani. Mimi nampenda Yesu sababu ametupa ahadi, amezungumzia, amesema nimeshinda na ninyi mtafanya nini? Mtashinda. Sisi hatupigani tushinde, tunapigana ndani ya ushindi.
Amen. Amen.
Tunaendaka na tunajua ushindi ni wetu, ushindi ni wetu. Sababu aliye ndani yetu alishinda kifo, akashinda mauti, akashinda kaburi, akashinda Lewiatani, akatupa amani.
Amena. Amena.
Hiyo akatupa amani. Nampenda Yesu. Nazungumza nasema nampenda Yesu.
Nampenda kabisa.
Ambia aliye pembeni, lile neno litakuwa linarudia kila siku na linarudia na ufunuo wake.
Amena. Amen.
Mungu mmoja, mimi nawaambia hatutasoma Zaburi Mathayo wapi? Tuko tu ndani ya Isaya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano.
27 na 3. Amen.
Kesho ni siku ya ngapi?
Ya tano.
Ya tano. Isaya tu ndiye tutamsoma. Na hii ndio tutarudilia, ufunuo mpya utakuja.
Amen. Amen.
Na siku ya sita ni yule yule, na siku ya Mungu ni yule yule, sababu tunajua Baba iko hapa na mafuta ya Roho iko hapa.
Amen. Amen. Amen.
Hii aya.
Amen.
Mimi nataka kukumbusha wale wenye hatukuwa pamoja na wao.
Amena.
Niliwaambia Roho amenifunulia kwamba nitawatia maji. Inamaanisha kusema atatuletea upako mpya, atatupa ufunuo mpya.
Amen.
Haiko vile tulihubiri mwaka jana.
Hapana.
Mwira hatahubiri vile alihubiri.
Sema uzima.
Amen.
Tutapewa uzima mpya.
Amen.
Tutapewa uhai mpya.
Amen.
Aya ya 6 tunarudia katika somo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulishamaliza Yakobo. Tunatia atatia
Mizizi.
Ninasema atatia
Mizizi.
nani?
Yakobo.
Yakobo ni nani?
Ni mimi.
Geukia aliye pembeni mwambie ni mwaka ya mizizi.
Ni mwaka wa mizizi. Amen. Amen.
Niliwapatia tafsiri ya mizizi. Kuna tafsiri nyingine baba amenipea ndaizungumza. Lakini kabla nizungumze niliwaambia Mungu akituambia Yakobo atatia mizizi inamaanisha madhaifu imeisha.
Amen. Amen.
Sasa ni terme hata wale basemaji wanasema ule mmoja hana mizizi. Inamaanisha bana mbandula kula babandule jirwera. Ile wakati ya vita vyetu vya mkibakuli ya pili, papa moja alikuwa anaungana na papa moja. Mbona hii hadithi iko complicated? Mlikuwa myacheka depi mliingia huko. Sasa ile wakati tungali mkibakuli ya pili, papa moja alikuwa anaungana na papa moja. Akapita siku moja anaona papa moja anatoka mkanisa. Anasimama pembeni ya mlango ya kanisa. Sasa ule papa anaungana na papa moja, akaambia ule papa moja anasimama pembeni ya kanisa. Aseme huyu usiogope, nitakusaidia, tutamtosha kama funza. No. Twambandula. Kuna bana bandule chirwera. Kumbe hawakuelewa kwamba ule papa moja haiko funza.
Amen.
Yeye ni mti ambayo ina mizizi. Wewe ni mti ambayo lazima itaweka mizizi. Na mizizi, tafsiri ya kwanza sema ni nguvu. Maana yake ni nini? Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Mwaka huu ni mwaka wa Roho, mwaka wa nguvu, mwaka wa nguvu. Nazungumzia mwaka wa nguvu.
Amen.
Yeah.
Amen.
Ce n'est pas une puissance, mais une force dynamitrice.
Amen.
Une force, lorsque ça tourne, ça produit l'autre énergie.
Amen.
Sasa tunasukuma ngumi.
Amen.
Sasa tunairudisha inaingia kucharge.
Amen.
Sababu tunasema Roho Mtakatifu kwa Wagiriki ni dunamis.
Ndio.
Dunamis maana yake nguvu zinazotengeneza nguvu zingine.
Natengeneza nguvu zingine.
Zo zenyewe ni nini?
Ni nguvu.
Lakini zina produire Donc Roho Mtakatifu haiko nguvu.
Nguvu zingine.
Roho Mtakatifu ni zaidi ya,
Ni zaidi ya nguvu.
sababu yeye wakati iko ndani yetu akiturne, nguvu zinafanya nini?
Amen. Zinaongezeka.
Donc bakitunyanyula hivi na walishatengeneza dimu ya nini? Ya majaribu.
Ya majaribu.
Banawaza sasa batatuingiza mule tutazimika. Donc roho ile dinamo ya Roho Mtakatifu hata matope inaturne, hata mai inaturne, hata bahari inaturne.
Amen.
Kwenye banatutupa sasa tunachomoka, ndio tunachomoka na nguvu zaidi ya zaidi walituweka mule ndani.
Amen.
Ni mwaka ya kuweka mizizi.
Amen. Amen.
Ya Yakobo atatia
Amen. Mizizi. Amen.
Ni profesi kwa kanisa la NAYOTH kwamba kitu cha pili mnakikumbuka. Msikisome nyibe mliandika, mlishasahau. Ni kutawala.
Tawala.
Racine principale kisha shuka inazara umizizi mwingine, mnafanya nini? Mnaenda à gauche, mnaenda à droite, mnakamata circonférence.
Tunatembea gauche droite. Ndio.
Kiasi mnaambia hata mmea ingine ingeliota inataka tena kutana ile mizizi ishafanya isha conquérir.
Ishatawala. Amena. Amen.
Mtu aliye na roho aelewe.
Ndio baba.
Miaka yetu ya kutangatanga mwisho.
Amena.
Miaka yetu ya Papasa mwisho.
Amen.
Tulitangatanga sababu Lewiatani alikuwa hajauawa.
Alikuwa hajakufa. Amen.
Na siku zilizopita Lewiatani amefanya nini?
Amekufa.
Sasa siku zijazo ni za wapi basi?
Na kutia mizizi.
Ambia aliye pembeni, leo ni siku ya ngapi?
Leo ni siku ya kutawala.
Leo ni siku ya ngapi? Ndio leo tunaelewa kesho sisi ni watawala.
Amena. Amena.
Hamna imani.
Amen.
Leo sisi ni wanani?
Watawala.
Hakuna vya kesho, leo tutaweka mizizi, nguvu, kutawala.
Leo. Amen. Amena. Amen.
Tafsiri ya tatu mnaikumbuka? Ni kutulia.
Ni kutulia.
Mbona msemi kutulia?
Amen. Ndio.
Mbona hamzungumzii?
Amena.
Nani wako dada yeye anafahamu mzuri? Ni kucroiser les bras tunaikala mzuri. Hakuna wa kufanya nini?
Wakutingiza. Amen.
Kumbe nilitasema pale, mimi na reserve juu mimi najua na wewe sasa niko nasema kuko na wewe unaona vis-à-vis na maisha na gisto kala. Sasa je me réserve parce que quand il s'agit de la prophétie, il faut aussi des réserves. Parce que ce sont des choses confidentielles. Ce sont des choses secrètes, des choses spirituelles. Et il faut que ça marche en secret et spirituellement. Sasa Biblia inasema kama mnataka kuomba, fungua mlango wako, ufunge chumba chako cha na baba yako unaye kwa siri atakujaza kwa
Cha ndani kwa siri.
Ambia aliye pembeni, ile tafsiri ya mzizi pale tuiweke msiri ya chumba cha ndani.
Chumba cha ndani.
Tuiweke mchumba cha ndani. Sasa tukafika mchumba cha ndani ndio tutaanza kufanya madeclaration.
Amen. Amena.
Amen.
Amen.
Ndio tunaanza kufanya manini?
Ma declaration.
Kuhusu neno gani?
Isaya 20.
Lakini niache kwanza habari za kanisa, nikwambie wewe uliye hapa. Niliwaambia Baba akituambia utaweka mizizi, inamaanisha tukiingia muiseme mizizi yetu itaota.
Amen.
Tukiingia muione, muiseme, msoko, ile etalaje yetu tunaiweka na tunasema ota hapa.
Amen.
Hakuna watakutoshaka.
Amen.
Tunakilia yako hapa. Kama ni mchuruza tutachuruza mule.
Ndio.
Kama ni muongozi na tutakokota na wengine. So mizizi itaota.
Amen. Amen. Amen.
Iwe yenu kwa jina.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Unaenda kwa nini? Naye malishaka aenda na roho wa Mungu yuko asema. Wache huyu wai. Kwa mnatulia kama mnakuja kula neno la Mungu.
Ndio.
Mnakumbuka niliwaambia 2020 niko mpole. Hamkumbuki? Mimi nikamwambia miaka itakuja hata sadaka nitahesabia mwenyewe. Nisicheki. Sasa unashukuru Mungu, unasema Mungu aliniponya. Kabla hujaanza sema mimi nakuja nasimama pembeni yako. Unaanza shukuru sasa, unatoa na hesabia na ulitoa ngapi? Ukatoa senti mimi nakwambia ulipa ngapi kule Chiriri? Na kusaidia na hizi ulipe transport ya kurudia tena kwako. Usikwe sema ulitoa, tutakuwa wakali. Lakini katika neno la Mungu.
Amena. Mungu atubariki.
Amen. Amen.
Amen.
Kutia mizizi maana yake kutulia.
Amen.
Kuko kitu Roho Mtakatifu aliniambia niwazungumzie leo kusudi mizizi yenu ikae. Sababu leo tulipaswa kuzungumzia habari za maua, tutazungumzia kesho. Sababu saa zetu za kuomba zinakaribia. Lakini vema niwaambie Mungu aliniambia nini juu ya mzizi. Injili ya Yesu kama Luka ameandika sura 8 aya 13. Injili ya Yesu Kristo kama vile Luka ameandika sura ngapi? Sura 3 na aya yake ya ngapi? Sasa niko na maangalia nasikia mimi nafurahi.
Amen.
Nani alileta wake leo atie kidole juu? Kila mwalileta mtu asimame. Mimi wa kwanza niliwaleta ninyi nyote. Haikama ndio nilikuleta. Unakatala ungekuwa mubila mahubiri yangu wewe. Ushangae na uda hauna haya. Sasa kila mwalileta mtu asimame.
Jana tulikuwa sasa 55 personnes. Nikamwambia kila mtu alete mtu. Sasa mimi ninawaleta nyote na ulileta nani? Papa, au kuna hata mulileta? Kunyabadea kama ulileta. Mungu akubariki. Bosanda ombea wengine ndakuwa kugusa hapo, wengine sitabagusa. Njoo kando. Bwana Yesu awabariki. Sasa someni katika jina la Yesu.
Basi
Hapana. Nilisema wapi? Sura 8 aya ya 13. Kama ile ndio ufunuo yenu wewe na Jackson, muihubiri nikisha maliza. Nataka nichanganyishe. Mnatani teka, mnawaza mimi sisomi na sijui vile ninajua. Ala. Pale sasa. Moja mbili tatu muone ufunuo ya baba.
Na wale penye mwamba
Vile ndio niliwafundisha. Mnasoma
katika jina la Yesu.
kisha tunaenda.
Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga.
Nilipokuwa nikiomba Mungu ameniambia wale watu wote unaona wanafurahi hivyo ni muda kitambo. Hii sio neno langu. Hii sio mimi niliandaa, nitawasomea. Lakini nilipoombea siku ya leo kumwambia Baba tupe ufunuo mpya, Roho Mungu ameniambia kwa mwisho wasomee Luka 8:13. Hata mimi mwenyewe sikukumbuka kama ni ile maneno ndiyo yaliyo pale. Ni hapa nilipofungua Biblia ndio nimeelewa. Mbona mimi kama mwalimu wa Biblia sikukumbuka hata kama hivi ndivyo imeandikwa. Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikia hapo ulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana. Ukiaje pia unamuuliza una mizizi katika Yesu?
Una mizizi katika Yesu? Ndio, kuna mizizi.
Ujumbe wa mwaka mnaipokea kwa furaha kweli, na mtu akiwaangalia naona mnaipokea kwa furaha. Nikiwaangalia mnavyoketi, mko mnakuja kwa wingi. Mzee Kasai, pima kusimama, mnihurumie baba usimame. Mnaangalia kwenye wanafika kule, sinaonyesha wana furaha. Sababu vile ulikuwa na keti pale hukujua kama walishafika kule. Hii ni alama kwamba ninyi nyote mnafanya nini? Mnafurahia neno la Mungu. Mnalipenda. Unabii aliyotupa baba ya mwaka ndio hii, kila mtu anaifanya nini pastor? Anaifurahi. Lakini Biblia imesema fulani hawana nini? Ile mizizi wasio nayo ni mizizi gani? Kwa sababu wanaamini kitambo kidogo. Na wakienda nje wanakutana na kitu tunaita jaribu. Kwa vile hawana mizizi, sasa wanakutana na jaribu, wanajitenga. Nataka kuwaombea. Mungu wa mbinguni, Mungu anayesoma roho zetu, awaepushe na neno hili. Kwa nini hawa hujitenga? Ni kwa sababu neno la Mungu ni kidogo ndani ya maisha yao. Shetani ana projet juu yenu, musikie lakini msitende. Tangu leo mwanze kumpinga kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu awape kiu ya neno la Mungu.
Amen.
Hakuna kitu kingine kitawasaidia kushinda jaribu isipokuwa imani yenu iwe na mizizi katika neno la Mungu. Neno la Kristo likae kwa wingi katika maisha.
Chakula yenu.
Amen.
Biblia igeuke fimbo ya kutembelea hii mwaka.
Amen. Amen. Amen.
Msije mkafurahi namna hii, msije mkaonekana namna hii, lakini jaribu zipo, magumu yapo, dunia ingali itatutingiza, lakini ikutane mizizi. Amen. Ikutane yetu imeota,
Mizizi Amen.
hata itutingise, hatutajitenga, hatutaacha kanisa, hataacha imani, hataacha huduma. Mungu awabariki.
Amen.
Kesho tunazungumzia kwa nini lile neno linafuata pale ni kuchipuka na maua, na la mwisho ni nini? Matunda yafanye nini?
Yajaze ulimwengu wote.
Mungu awabariki leo katika jina la Yesu.
Amen.
Muwe na mizizi katika neno la Baba.
Amen.
Mizizi yenu isiwe yuluyulu, ipenye katika neno la Mungu, mtachipuka.
Amen.
Maua yataota na maua yetu haitapukutika, yatangoja mpaka matunda yanafanya nini? Na yanakomaa na yataenea dunia nzima. Amen. Msimame tuombe Mungu. Mungu awabariki. Nazungumzia nasema Mungu awabariki.
Amen.
Nazungumzia nasema Mungu awabariki. Katika ule uwezo aliotupa Baba na mamlaka aliyotupa Baba, lazima mizizi yenu muitie katika hii mwaka. Habari za imani kuyumbayumba mwisho. Mwaka huu na kuendelea, Baba anawatakia kwamba utaanza huu mwaka huko unaimba na utaimaliza huko unaimba. Utaianza huko unaingia muibada na utaimaliza unaingia muibada. Utaianza mwalimu wa Ekodimu, utaimaliza mwalimu wa Ekodimu. Acha zile makupi.
Amen. Amen.
Aya. Wakristo wana yote tuache makupiri za imani. Tutaanza senili na tutamaliza mwaka tunaingia. Tunaanza toa cha 10 na tutamaliza mwaka. Juu ni cha 10 mnapunguza sasa sauti. Mizizi. Amen. Asifiwe. Ambia wale waimbaji mtaanza hii mwaka na mtaimaliza.
Amen.
Waambie vile waimbaji yako wenye wanakuweka miji Teresa hawakuji. Ni alama ya kuona hakuna mizizi. Papa kadogo. Hapa papa walishakuachia nyimbo wapite hapo waambie hii ni mwaka ya mizizi. Muote.
Amen.
Ubaambie hamtaotea kule kwenye Mungu. Ulize kama uko baba korali ya papa baba kumu. Useme na sauti waambie hamtaotea kule, mtaotea hapa pembeni yetu. Bache zile makupi. Lazima tuote. Lazima tutawale. Lazima tutulie. Mwinue mikono yenu miwili mbele wazee wa kanisa waombe, tumshukuru kwanza Mungu. Sisi ambao tulikuwa ndio tutaombea mwaka huu.